Ati tuongee vile watu tunaongea usiku. Ati ile teaching and referral hospital.
Yes.
Ile ya Sunday usiku wa manane. Ati nilete hapa.
Yeah, watu usiku.
Kuna watu wanitakii, eh?
Watu usiku wananga mchezo.
Kuna watu wanitakii kabisa. Yaani wewe unataka niongee maneno hapa.
Yes.
We, wachana na mimi kabisa. Wachana na mimi kabisa. Haya, katika swala kuu siku ya leo mwenzangu Munai.
Yes.
Kila kuchao wote tunapata kwamba jamaa fulani amechukua pesa, ameiba pesa, uhalifu katika sekta fulani.
Wamekula pesa ya madawa, wamekula pesa.
Katika parastatal sijui wapi.
Kula pesa ya mbolea.
Mbolea imeikulwa sijui nini. Ukija hapa chini pia sio katika shule fulani sijui treasurer alipotea na pesa fulani. Yaani kila mahali ufisadi, ufisadi, ufisadi.
Ufisadi. Kwa shule, hospitali, kila mahali.
Jana Yes. Munai, mimi hupenda kuzungumza na watu ambao ni wananchi wa kawaida kama mimi. Yaani nilikuwa na madereva wa tuktuk katika stage fulani huku Ngong, eh?
Yes.
Tukipiga tu story tu. Jamaa akaleta point moja akasema, by the way you have a point. Eh?
Yes.
Ya kwamba let me tell you mwaka bwao. Hii Kenya yetu kila mtu ni mfisadi.
Kila mtu.
Kila mtu ni mfisadi. Eh? Ni ile tu opportunity, nafasi ya kuiba Ndio hujapata.
Ndio hajapata. Si ni kweli?
Na nikamsikia, akasema hata wewe. Hata akasema bwana, mbona unaniingilia sasa?
Yes. Hata wewe ni kila mtu.
Unaniingilia kwa nini? Akasema Makabwao, kila mtu hii Kenya ni mfisadi. Hakuna mtu ambaye si mfisadi. Ni nafasi imekosa.
Mnasema huyu kidogo anatolewa, mwingine anawekwa pia yeye anaiba.
Anawekwa.
Unaona?
Nataka tujue leo hii kitu inaitwa ufisadi iko ndani yetu, kwamba kila mmoja wetu ni mfisadi ama ni nini?
Ni kama inheritance.
Ni inheritance. Mababu walituachia.
Yes, hiyo walituachia sababu yani ni karibu kila mtu. Hakuna ule ati mclean.
Munai. Hakuna mtu clean.
Ai. Sai Makabwa wewe mwenyewe. Pale KRA wewe ndio ikuwe ndio kusema ndio Sonko. Si unajua tu vile.
Wewe acha bana.
Eh? Kwanza wewe.
Mimi?
Ai, hata afadhali mimi.